Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Evangelist Purity. Kwa wageni wetu, mimi ni mwanafunzi katika chuo cha Biblia Bishop Hannington. Na namshukuru sana juu ya kunipa wakati na fursa hii kuzungumza neno lake mbele ya wateule wake. Nimeokoka, nampenda Yesu na niko tayari kwenda mbinguni. Ningependa tusikie neno la Mungu kutoka kitabu cha Danieli, na tena tusikie neno la Mungu pia kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu ni cha 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Neno la Mungu tunaanzia Danieli, kifungu ni cha 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, mahali tumepata somo letu la pili. Na katika hiki kifungu cha 9 tunaona mtumishi wa Mungu akifanya ombi kwa sababu ya watu wa Juda na Yerusalemu ambao walikuwa wenye dhambi sana na walikuwa wamekataa neno la Mungu, walikuwa wamekataa jinsi Mungu alivyokuwa amenena na wao. Ndiposa Danieli mtumishi wa Mungu anasimama kwenye pengo la hilo hao watu wa Juda na kufanya maombi ya intercession. Na maombi aliyofanya yalikuwa hivi. Hakufanya maombi shagala bagala. Unajua saa zingine tunafanya maombi ambayo hata haina test mbele za Mungu, lakini tunaona mtumishi wa Mungu aliposongelea mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wa Juda na Yerusalemu, aliomba maombi ya kipekee. Na alipokuwa naomba, Biblia inasema ya kuwa alikuwa na wakati wa kutokula, akajivisha magunia, akaanguka kwenye jivu. Yaani aliteremka, alishuka, alikuwa na unyenyekevu. He humbled before the Lord. Na tunapoanza neno la Mungu, najiuliza ya kwamba wakati tunasema niko fasting, ninasema nini? Wakati nasema nimeingia kwenye kipindi cha fasting, what am I saying? Nikawa nauliza fasting ni nini? Nikapata kuwa ni kujitenga na mambo ya raha na kujinyima vitu ambavyo umekuwa ukistareheka nazo, na pia chakula na kinywaji. In English we can say that it's abstaining from foods and drink, especially is religiously observed. Again, it's abstaining from all luxurious and enjoyments and set aside and devote yourself in prayers. Yaani ni kuacha hizo vitu mingi umekuwa ukistareheka nazo na kuingia kwenye maombi na kujinyima zote na unaanza kuomba. That was called fasting. Kwa hivyo kama unastareheka, unaenda beach unaongelelea, unaenda unakunywa drinks and whatever, I don't think you are fasting. Okay. Kitu ya kwanza mtumishi wa Mungu Danieli alizingatia alipokuwa anaomba ombi lake kwa watu wa Juda na Yerusalemu. Kitu ya kwanza, alikuwa na moyo ulikuwa umebondeka. Alibondeka mbele za Mwenyezi Mungu, akamwambia ya kwamba sisi ni wenye dhambi na tumekataa matendo yako, hata hatujawasikiza manabii wako.
Ndio maana Danieli akaja baada ya kuelewa hiyo unabii iliyofanywa na Yeremia, akaanza kuomba kwa ajili ya hao watu wa Juda. Kitu ya tatu, aliomba sana akiintercede for those people. Aliomba maombi ya intercession, ndiposa Mungu akapata kusikiza maombi yao, akapata kugeuza aliyoyapanga kwa ajili ya watu wa Juda. Kwa hivyo katika kitabu cha Danieli, tunapoendelea na hii msimu ya fasting and praying, which is a Lent season, wakati unaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kusihi ubondeke mbele za Mwenyezi Mungu. Juu sisi wanadamu tumeumbwa na moyo wa kukosa. Tumeumbwa sisi kama wenye dhambi. Uwe na moyo umebondeka mbele za Mwenyezi Mungu. Tujifunze pia kutubu dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu, na pia tuintercede kwa watu wengine na pia kanisa la Mungu. Tunaenda katika kitabu cha Luka Takatifu, kifungu ni cha 19 kuanzia mstari ya kwanza hadi wa 10. Hapo ndipo our theme imetoka of this year. Nikawa naangalia hicho kifungu cha Luka Mtakatifu 19 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alikuwa katika ministry, akawa anatembea na kuna mtu mmoja aliyeitwa Zakayo ambaye tulimjua vizuri, alikuwa mtoza ushuru, ndio hiyo. Alikuwa mtoza ushuru. Na watu waliokuwa wanatoza ushuru walikuwa wanajulikana ni kama wenye dhambi. Walikuwa wanajulikana ni kama wenye kupora mali za wenyewe. Kwa hivyo walikuwa wanaonekana ni wachafu sana mbele za Mwenyezi Mungu. Hawakuwa wanaonekana kuwa wanaweza faa mbele za Mwenyezi Mungu ama wanaweza tembea katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Yesu alipokuwa anatembea juu, Zakayo alikuwa anatamania sana kumwona huyu Yesu ambaye anatenda miujiza, ambaye anaponya vipofu, ambaye anajua dhambi za watu. Akapanda kwenye mti, ndipo akamwona Yesu. Naye Yesu alikuwa anajua vizuri sana kuwa Zakayo yuko juu. Ndipo akamwambia, shuka upesi. Watu walinung'unika sana walipomwona Yesu anataka kushirikiana na Zakayo. Juu walikuwa wanajua yeye ni mwenye dhambi, lakini hawakujua kuwa Yesu hakuja kwa wenye haki, alikuja kwa wenye dhambi. Kwa maana Yesu akamwambia, wokovu imefika nyumbani kwako. Zakayo alikuwa na moyo uliobondeka juu alitaka kumjua huyu Yesu. Hakuangalia watu watasema vipi, hakusikiza maneno ya watu. Sisi kama Wakristo tunasikiza maneno ya watu jinsi wanavyosema, lakini Yesu ndiye jibu ya maombi yetu. Nina habari njema kwako wewe mpendwa, kwa Yesu.
Ananena nasi siku ya leo, anatuambia ya kuwa wokovu umo nyumbani petu. Ni kwako tu uwe na imani, ni kwako tu umkubali huyu Yesu, ni kwako tu usisikize maneno ya watu, lakini msikize yeye peke yake. Na pia tukiteremka mstari wa 10, anasema anakuja kuokoa kilichopotea. Kwa hivyo sijui mimi umepoteza nini, sijui umepoteza amani, umepoteza watoto wameingia kwenye mihadarati. Yesu ananena nawe siku ya leo, anasema kwamba yuko tayari kuokoa kilichopotea katika maisha yako, katika familia yako na pia watoto wako. Tuendelee kumwaminia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia, maana yeye peke yake ndiye anayeweza. Ningependa uchukue hii fursa na umwambie Mungu, nataka uregeshe kilichopotea kwenye maisha yangu. Ningetaka uniokolee kilichopotea, maana wewe mwenyewe umesema kuwa ulikuja kuokoa kilichopotea, na umesema kuwa wokovu umeingia nyumbani mwangu. Ningependa andiko lako likatumie katika maisha yangu. Na tusimame. Nikiimba huu wimbo, kama ungependa Mungu aregeshe kilichopotea katika familia yako, chukua hatua ya imani na usongee mbele. Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako ewe Bwana wa mabwana, twaliinua jina lako Bwana wa mabwana, twaliinua jina lako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako. Chukua hatua ya imani na usongee mbele za Mwenyezi Mungu na umwambie kwamba unataka aregeshe kilichopotea katika nyumba yako. Oh, twalihitaji nguvu zako Bwana wa mabwana, mbele yako Bwana wa mabwana. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunaliinua jina lako, maana wewe ni Mungu na hakuna wa kufananisha na wewe. Tunaliinua jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu. Umenena nasi kwa njia ya kipekee, ukatuhakikishia ya kuwa ulikuja kutafuta kilichopotea katika maisha yetu. Acha Mungu ukatafute kilichopotea, acha ukaturegeshee, e mfalme wa ajabu. Huenda tulipoteza amani, mfalme waishie, tunaomba ukapate kuturegeshea amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Acha mapenzi yako yakafanyike katika maisha yetu na ukajibu maombi yetu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.